Wana CCM, ukishatolewa tu kwenye nafasi, umeshindwa kura za maoni, nongwa. Atakuwa fulani tu huyu, yule katibu wa mkoa yule. Mara unakwenda tena kwenye ushindi, hebu nitafutieni mganga mzuri. CCM oye! Msifanye hivyo. Na wahusia wote mtakaogombea muwe na subira, mvute subira, sio lazima uwe wewe. Mimi na jamaa yangu mmoja hivi tulifanya fanya naye kazi kule, alikuwa ananitumia message, akiona nimemsifu mama ananitumia. Alikuwa mkuu wa wilaya mahali fulani, na yeye akawekwa pembeni. Anasema wewe unajipendekeza kwa nini? Huyu ni kitu gani? Unakaa kimya nini? Kabisa. Ambia bwana, hebu niache bwana. Na mblock na namba hii, anakuja na namba nyingine. Nasema hivi, wewe unakaa kimya, msomi mkubwa, umesoma sheria, unatulia tulia kitu gani? Na block hiyo namba, ananitafuta Instagram. Kuna watu wa ajabu. Yaani kuna mtu yeye bila kuwa na nongwa na fitina hasikii raha. Kwa hiyo na kule na kwenyewe na mblock, akanitafuta Facebook. Akasema wewe namna gani bwana wewe? Muoga. Bwana, lengo lake nini? Anataka mimi niasi viongozi wangu na chama chetu, kitu ambacho mimi sijalelewa hivyo. Kwa hiyo ninataka niwaase ndugu zanguni, katika maisha Mwenyezi Mungu katufumba kutokujua ya kesho, na ametutengenezea hii mitihani ili tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuyapati haya kwa maarifa yetu, ni rehma za Mungu. Kwa hiyo tuache nongwa kwenye uzi. Hii ni message yangu muhimu sana ya siku ya leo. Tuache nongwa. Nimeshasikia na vineno vineno hapa, nitaona, nitaona. Kwa sababu wewe unaweza kumwambia mwenzio leo nitakuona wewe, una uhakika na kesho utafika? CCM oye! Kwa hiyo tuwe na subira, tuwe wavumilivu tukikosa nafasi. Tusikigawe chama chetu. Kama hukuchaguliwa wewe, ameteuliwa mwingine, ungana na yule aliyeshinda, fanyeni kampeni mkitafutia ushindi chama. Na wewe uliyeshinda, wachukue wale, kama kuna kamati kamati ndogo ndogo, waweke wakusaidie yale mawazo yao, fanye kazi.